Naam, katika kipindi cha miaka hii takriban 5 sasa tokea serikali ya awamu ya sita ilipoingia madarakani, sisi wana Kisarawe tuna kila sababu ya kujivunia sana kwa mapinduzi makubwa ambayo ya kimaendeleo yamepatikana katika wilaya yetu. Mnakumbuka kwamba tulikuwa na juhudi mbalimbali hasa kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi hichi wananchi wanapata huduma bora, lakini kuhakikisha kwamba tunashiriki katika swala zima la miradi ya maendeleo. Naomba nichukue fursa hii kama nikiwa mbunge wa jimbo la Kisarawe, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa afya kubwa ambayo ametupa kipindi chote, lakini tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ambaye katika kipindi chake kuna mapinduzi makubwa yamefanyika katika sekta mbalimbali za kijamii na sekta za kiuchumi. Ukiangalia hatua kubwa tuliopiga na hasa katika sekta ya elimu, kuna kazi kubwa imefanyika. Jambo la kwanza, tumehakikisha kwamba tuweze kupeleka huduma za kielimu hasa kwa wananchi kwa karibu zaidi. Katika kipindi hichi tulichokifanya ni kwamba kuhakikisha kwamba tunafanya ujenzi wa miundombinu katika upande wa shule za msingi, sekondari na upande wa vyuo. Katika upande wa shule za msingi tumehakikisha kwamba ujenzi wa madarasa mapya. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kipindi hichi mradi wa BOOST umeweza kuleta mapinduzi makubwa katika maeneo mbalimbali. Shule ambazo zilikuwa kongwe sasa zimebadilishwa, zimekuwa uhai zaidi kwa kujenga madarasa mapya na maeneo mengine kubadilisha kwa kiwango kikubwa. Na hili tuna sababu tu ya kujivunia kwa sababu kipindi hichi unaona kwamba idadi ya wananchi wanaongezeka katika baadhi ya maeneo. Imetulazimu kuhakikisha kwamba lazima tujenge shule mpya katika baadhi ya maeneo katika upande wa shule za msingi. Tulifanya reform kubwa kipindi cha miaka 6. Tumehakikisha kwamba tumeanza kujenga shule mbalimbali katika maeneo. Kwa mfano, ukija katika kata yetu ya Msimbu ambayo yenyewe ni kata kabisa iko karibu ya jiji ya Dar es Salaam. Changamoto yake kubwa ni kwamba wananchi wengi wanakimbilia katika maeneo haya kwa ajili ya makazi. Tumepata presha kubwa sana, ongezeko la watu na ongezeko la watoto wanaotaka huduma ya shule ya msingi. Kilichotufanya ni kwamba tuliamua kuanza ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi. Tukajenga shule ya msingi ya Omboza B, tukaendelea kujenga shule ya Ngobedi, tukajenga shule ya Kichangani na hali kadhalika katika upande mwingine tumejenga shule ya Mgoge. Eneo hili kata moja tumeamua kujenga shule 4 mpya. Lengo kubwa ni kwamba kupeleka huduma kwa wananchi. Lakini katika upande huo hatukuachia hapa. Kwa mfano kata ya Kiluvya, unaona vijana ambao wanaishi eneo la Vibula walikuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda katika shule ya msingi ya Mloganzila au kwenda katika shule ya msingi ya Kisopwa. Kazi kubwa tuliyofanya hapo kuhakikisha kwamba kujenga shule mpya ya Vibula, ambayo unaona kwamba hii ni utashi wa kisiasa kuona kwamba lazima tupeleke huduma kwa wananchi. Leo hii Vibula pale wana shule yao msingi mpya. Lakini tulienda mbali zaidi. Katika maeneo mengine tuliamua kufanya reform kubwa katika upande wa shule za msingi. Kwa mfano ukienda pale Maneromango, katika shule ya Madugike ambayo ilikuwa ni shule tunakumbuka ya muda mrefu sana, tulifanya kazi kubwa ya ujenzi wa shule mpya ya Madugike kuanzia darasa la awali mpaka lile darasa la 7. Kwa hiyo hapo naona kwamba tumeendelea kufanya kazi kubwa. Lakini tumeendelea kufanya kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu katika maeneo mengine, kuanzisha shule mpya. Kwa mfano kwa eneo la Kibesa tumeanza mchakato wa shule mpya, lakini eneo la Vizembe tumeanza mchakato wa shule mpya. Haya yote yanachagiza kwamba jinsi gani lazima tupeleke mbele sekta ya elimu na hasa elimu ya msingi wilaya yetu ya Kisarawe. Kipindi cha serikali ya awamu ya sita tumefanya kazi kubwa na hasa ujenzi wa takriban shule takriban 7 mpya za msingi. Hii tunasema kwamba ni outstanding performance. Unaona kwamba ni commitment ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sisi ambao tuko katika level hizi za ubunge na level zingine kuhakikisha kwamba tunasukuma mbele swala la maendeleo liende vizuri. Tulifanya kazi kubwa katika upande wa shule za sekondari. Kihistoria wilaya ya Kisarawe tulikuwa na takriban shule moja ya kidato cha 5 na kidato cha 6, shule ya Minaki Sekondari. Tunakumbuka kipindi cha nyuma hapa kidogo tulihangaika tukapata Maneromango Secondary School, naye ikawa shule ya pili ambayo hii ni shule ya upili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Sasa katika kipindi hichi tumefanya reform kubwa katika upande wa sekondari. Jambo la kwanza, tuhakikisha kwamba baadhi ya shule tumeziongezea ujenzi wa miundombinu, kujenga madarasa, mabweni, mabwalo na kuhakikisha shule hizi zinapata hadhi ya kuwa na form 5 mpaka 6. Leo hii sasa tumetoka kuwa na kiwango cha shule moja mpaka shule mbili pale Minaki na Maneromango. Sasa tumepata Kisangire Sekondari, Mzenga Sekondari, Kimani Sekondari, ambazo hizo tukijumuisha na pale na Jokate Sekondari. Ukijumuisha tuna takriban shule 6 za sekondari. Hizi manake zinatoka wanafunzi kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini tulichokifanya kingine nini? Kujenga shule mpya zingine za sekondari ambazo tunafahamu kwamba shule hizi lengo lake kubwa ni kuhakikisha watoto waliokuwa wanasafiri umbali mrefu waweze kupata huduma kwa karibu. Miaka hii ya serikali ya awamu ya sita tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba kila kata ambayo ndani ya wilaya ya Kisarawe kuwa na sekondari yake. Tulianza kazi kubwa ya mchakato wa ujenzi wa shule ya sekondari katika kata Kazimzumbwi, tukajenga shule mpya inaitwa Kisarawe Sekondari. Lakini tukapiga tena safari kwenda kata ya Kiluvya, tukajenga shule nyingine mpya ambayo lengo kubwa ni kwamba kupunguza idadi ya watoto walikuwa wanaenda mbali kutoka huku Mloganzila na kutoka maeneo ya Kisopwa kwenda shule msingi, shule ya sekondari Makurunge. Tukajenga shule ya Mloganzila Sekondari ambayo kuhakikisha vijana pale wanapata elimu vizuri. Tukahangaika katika kata ya Vihingo, tukajenga shule nyingine mpya ya sekondari inaitwa Dr. Jafo Sekondari. Lakini tukaenda kule Kisangire tukajenga sekondari ambayo hii inatengeneza shule ya sekondari katika kata ile yetu ya Marui.
Sasa shule hii inaanza na vijana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini halikadhalika eneo la Boga, mwanzo vijana walikuwa wanaenda maeneo moja inaitwa shule ya sekondari ya Gongoni au maeneo Mangu. Kwa hiyo idadi ya wanafunzi pale wanasafiri umbali mrefu sana, na hii ilikuwa ni changamoto kubwa kwa vijana wetu ambao tunajua kwamba hasa upande wa wasichana vishawishi vinakuwa vingi, vijana wa bodaboda na mambo mengine. Kwa hiyo ilisababisha vijana wengi wengine wakapata ujauzito na kukatisha masomo yao. Tukaamua ujenzi wa shule sekondari mpya katika kata ya Boga, ikaitwa Boga Muungano Sekondari. Lakini hali kadhalika kata ya Msimbu tulikuwa na shule moja ya msingi ya sekondari inaitwa Msimbu Sekondari. Tukaamua kufanya kazi kubwa tena, kujenga sekondari ya pili katika eneo la Kitanga. Sasa tumepata sekondari mbili katika kata hiyo. Kiujumla ndani ya miaka hii yetu takriban ya serikali ya awamu ya sita, miaka mitano hii ninapozungumza 2025 tumeingiza miaka mitano, takriban shule takriban 8 za sekondari tumeweza kujenga katika wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, kwanza kufanya reform ya kuhakikisha kwamba tuna shule sekondari tunazi upgrade zile from 5 na 6. Tumetoka kule mwanzo kuwa na sekondari moja na ya pili Maneno Mango, sasa kuwa na sekondari sita, lakini kuhakikisha kujenga sekondari mpya ambazo hakika tuna kila sababu ya kujivunia zaidi. Lakini kwa upande wa elimu hatukuacha hapo. Kazi kubwa yetu tulifanya ni kuhakikisha kwamba vijana wanaomaliza wa sekondari wengine waweze kupata ujuzi. Jambo la kwanza, tumeanza mchakato mkubwa wa kutumia takriban shilingi bilioni 2 ya ujenzi ya chuo cha maendeleo ya wananchi ambayo inaitwa FDC, Focal Development Center kule Mzenga. Sasa hivi vijana sasa wameshaanza katika fani mbalimbali ambao ni faraja kubwa. Vijana wetu wengine ambao sasa walikuwa wanakosa si kupata masomo ya mbele, sasa wanaenda kupata ujuzi katika maeneo mbalimbali katika sekondari yetu, katika chuo chetu hichi cha pale Mzenga. Lakini hivyo tumeanza tena kazi kubwa ya ujenzi wa VETA katika kata hii ya Kazimzumbwi, ambao sasa ukiangalia kwa mustakabali wa miaka hii sita, miaka mitano ya serikali ya awamu ya sita, unaona ujenzi wa vijana, kutengeneza vijana waende katika sehemu ya shule ya ufundi, sasa wamefikia katika vyuo viwili tofauti. Mwanzo haya hayakuwepo, lakini haya yote ni kazi kubwa iliyofanyika katika serikali ya awamu ya sita. Tuna kila sababu sisi wana Kisarawe tunajivunia, na hasa uongozi shupavu wa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, katika kuhakikisha kwamba anapeleka elimu mbele, kuwasaidia vijana wetu wa kike na wa kiume kuweza kupata elimu katika wilaya ya Kisarawe. Mimi nikiwa mzaliwa wa hapa ambao nina historia kubwa katika wilaya hii, nina kila sababu kusema ninajivunia kwamba katika kipindi ambacho tumefanya reform kubwa na transformation kubwa sana ya upande wa elimu ni miaka hii ambao unaona kwamba ni kama nilivyozungumza ni kwamba kazi kubwa imeendelea kufanyika. Hata hivyo imetengeneza mazingira mengine ya kuendelea kufanya kazi kubwa. Lengo kubwa ni kwamba kuongeza sekondari zingine za ziada, kupunguza umbali watoto wasiende mbele, wasiende mbali katika kupata upande wa elimu. Lakini ukiachia swala la elimu, vile vile tuliangalia kuangalia kwa kiwango kikubwa upande wa sekta ya afya. Tunafahamu historia tulikotoka, tunafahamu sisi kwamba hospitali yetu ya Kisarawe ilijengwa mwaka 1954 ilikuwa ni chakavu sana. Kwa hiyo jambo la kwanza tukasema kwamba lazima hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe tuweze kuibadilisha. Jambo la kwanza kilichofanyika ni kuimarisha hospitali ya wilaya, kujenga majengo mawili makubwa. Jengo la kwanza jengo la OPD ambalo tumetumia karibu shilingi bilioni 2.4, lakini tukajenga jengo la mama na mtoto ambao katika hili tuna kila sababu tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kuwezesha ujenzi wa majengo haya makubwa mapya, na hasa na jengo lingine la Korea, wenzetu kutoka Kofi, mradi kutoka Korea ambao nao umetengeneza jengo la kina mama na mtoto. Lakini hospitali yetu hii tumeibadilisha tena kuhakikisha kwamba eneo hili letu wilaya ya Kisarawe tunapitiwa na barabara inaenda katika mbuga yetu ya wanyama inaitwa Nyerere National Park, ambao unaona kwamba idadi ya watalii wanapita na watu wengi wanapita katika barabara hii. Sasa changamoto yake ni kwamba wakati mwingine ajali zinatokea. Ajali hizi mwanzo, jengo la dharura lazima mgonjwa tumtoe hapa tumpeleke Amana, tumpeleke Muhimbili au tumpeleke Temeke. Tumefanya kazi kubwa, tumeweza kutumia fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura ambao limekamilika na vifaa vyake vyote. Sasa tunajivunia kwamba hospitali yetu ya wilaya imekuwa hospitali ya mfano ambao tunasema center of excellence katika upande wa afya, huduma za upasuaji na huduma za kibingwa, ikiwa hospitali yenye madaktari bingwa takriban 12 ambao hawa wote wanatoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo unaona kwamba hii ni safari na safari ya mafanikio makubwa sana katika miaka yetu hii mitano ya serikali ya awamu ya sita na kuzungumza leo ya 2026. Tuna kila sababu kujivunia. Kwanza, spidi hii ya kazi sio jambo dogo. Hospitali ya wilaya ya Kisarawe sasa hivi imebadilika, imekuwa ni kimbilio la watu kutoka Kisarawe, lakini hali kadhalika watu kutoka Dar es Salaam, maeneo ya Majohe, Chanika, Gongo la Mboto, maeneo mengine wakikimbilia hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Watu wasingeweza kuja endapo kama huduma isingeimarishwa, ujenzi wa miundombinu na kusimamia rasilimali fedha na utoaji wa fedha kutoka serikali kuu ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameifanya kazi kwa weledi mkubwa zaidi. Lakini tumeamua sasa vile vile kuhakikisha tunafanya uwekezaji mkubwa kuhakikisha kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Tumetaka kuingia katika ile rekodi ya kupunguza vifo vya watoto na kina mama wajawazito wakati wa kujifungua. Tulichokifanya ni kwamba kupunguza umbali wa kina mama wanaopata uzazi pingamizi wakati wa kujifungua, kujenga vituo vya afya.
Tunajivunia hivi sasa wilaya ya Kisarawe leo hii imetengeneza ramani kubwa mpya ya mfano: ujenzi wa kituo cha afya cha Maneromango, kituo cha afya cha Mzenga, kituo cha afya cha Chole, kituo cha afya cha Homboza, kituo cha afya cha Msanga. Hii inafanya kazi kubwa, lakini vile vile kwenda kuchagiza kuimarisha kituo cha afya cha Masaki, ujenzi wa kituo kipya cha afya kule Gwata, ujenzi wa kituo kipya cha afya cha Kiluvya, na hali kadhalika ujenzi mwingine unaendelea mpya katika kituo cha afya cha Vikumburu. Wilaya ya Kisarawe sasa hivi inatengeneza ramani kubwa ya kuwa na vituo vya afya vinane ambavyo hivi sasa unaona ni kazi kubwa, na hichi cha tisa cha Vikumburu ambao kazi inaanza na ujenzi unaendelea. Bila commitment, bila utashi wa kisiasa wa Daktari Samia Suluhu Hassan tusingepata mafanikio haya makubwa. Tunafahamu tulikotoka na sasa tunafahamu safari hii kubwa ni mafanikio makubwa ambayo hii sasa tunasema hii ni ponyo kwa kina mama wajawazito na watoto ambao wanatarajia kuingia duniani. Hali mwanzo ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini sio hivyo tu. Katika upande wa sekta hii ya afya sasa tunasema vituo hivi vimeimarika. Sasa uzazi pingamizi wa kina mama wanaopata ujauzito wanaweza kujifungulia maeneo yale yale kule mbali bila kuja katika hospitali ya wilaya. Inaweza kaja kama ikitokea changamoto kubwa zaidi ya kibingwa ambayo sasa ndo mama atatakiwa aje katika hospitali ya wilaya. Ni mafanikio makubwa katika sekta hii ya afya. Lakini hali kadhalika kipindi hichi tulifanya transformation kubwa kuanza mchakato wa ujenzi wa zahanati. Mimi kama mbunge nilikuja na kauli mbiu inaitwa kila mtu atibiwe kwao, kuhamasisha ujenzi wa zahanati kila kijiji. Katika hili tulitumia mfuko wa jimbo, fedha kutoka serikali kuu na wadau wengine kuchanganya. Lengo kubwa ni kwamba kuhakikisha kujenga zahanati kila maeneo. Tulifanya kazi kubwa. Tumefanya ujenzi wa zahanati takriban 27, kati ya hizo 13 tayari zimeshafunguliwa na 14 ziko katika hatua mbalimbali ya kuweza kumalizia. Maana yake sasa unaona kwamba katika kipindi hichi tunasema ni mafanikio makubwa kwenda na mkakati wa ujenzi wa vituo wa zahanati takriban 27. Ni mafanikio makubwa sana ambayo tuna kila sababu ya kujivunia. Na hii yote inataka utashi wa kisiasa, sera nzuri za Chama cha Mapinduzi, lakini halikadhalika uongozi shupavu wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Kisarawe sasa tunaenda katika safari njema. Matarajio yetu ni kwamba itapofika mwaka 2030 wilaya ya Kisarawe kila kijiji kila mtu aweze kutibiwa kwao, maana tuwe na zahanati katika kila kijiji. Safari hii tuna matumaini nayo makubwa kwa sababu msingi uliojengwa mzuri wa serikali ya awamu ya sita, hatuna mashaka hata kidogo tutafika katika mafanikio haya makubwa ambayo tunaona kwamba tunayatamani kwa kazi. Kwa katika sekta ya afya sasa unaona kwamba jinsi gani tumeimarika, ujenzi wa hospitali ya wilaya, vituo vya afya na ujenzi wa zahanati. Lakini hali kadhalika kazi kubwa iliyofanyika kupata magari ya wagonjwa kuwasafirisha wagonjwa wetu kupata katika huduma. Tumefanya hii kazi tukapata ambulance kule Chole, tuhakikisha maeneo ya Masaki, maeneo ya Masanganya tumepata ambulance mpya. Lakini ukiangalia kituo cha afya kama kile cha Mzenga kupata ambulance, lakini hali kadhalika sasa hivi hospitali ya wilaya ambulance, na kuhakikisha kwamba kuchagiza kupata ambulance zingine kwa vituo vipya vinavyojengwa. Na hivi karibuni tuna mkakati wa kupata kituo cha ambulance mpya katika kituo chetu cha afya cha Gwata. Lengo kubwa ni kwamba kina mama wajawazito wanapopata changamoto waweze kufikishwa katika huduma ya kibingwa kwa karibu zaidi. Na hii kazi kubwa tuna kila sababu kujivunia na uongozi shupavu wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Kisarawe tunajivunia vile katika sekta ya nishati ya umeme. Katika hili wilaya ya Kisarawe tumefanya kazi kubwa. Kihistoria mimi ninakumbuka nilipoingia ubunge ni vijiji vinne tu wilaya ya Kisarawe. Kati ya vijiji karibuni takriban 84, vijiji vinne ndio vilikuwa vijiji vyenye umeme. Leo hii tunajivunia kazi kubwa iliyofanyika na hasa kuchagiza katika serikali ya awamu ya sita. Kazi ilifanywa na serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya sita ikaja kufanya kazi kubwa tena zaidi ambayo imehakikisha kwamba vijiji vyote vya wilaya ya Kisarawe tumefikisha swala zima la upatikanaji wa umeme. Hii watu wanasema, wazalamu wanasema outstanding performance, ni uwezo ambao umepitiliza katika utekelezaji wa huduma za wananchi katika upelekaji wa nishati ya umeme. Na hivi karibuni kazi kubwa tunaenda kuifanya tayari sasa, baadhi ya vitongoji vingine tayari TANESCO sasa wanaenda kuweka umeme katika kuhakikisha vitongoji vyote vinapata umeme wilaya ya Kisarawe, hata wale watu wa Makutupora na maeneo mengine kule Vihingo na maeneo mengine ya kata mbalimbali, Kibuta, Maneromango, Chole, Marumbo, kote hakuna kata ambayo itaachwa katika kipindi hichi. Mchaka mchaka unaoendelea kwa kasi, tuna kila sababu kujivunia na kazi hii kubwa ya serikali ya awamu ya sita. Lakini vivyo vitu ukiachia nishati ya umeme, tumeendelea katika swala zima la upatikanaji wa mawasiliano. Tunafahamu Kisarawe ilikuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa mawasiliano katika baadhi ya maeneo. Tumefanya kazi kubwa. Na hili tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan katika mradi wake wa minara takriban 730 imesaidia wilaya ya Kisarawe kupata minara mingi, takriban minara 13 ilikuja Kisarawe. Leo hii ujenzi wa mnara katika maeneo kijiji cha Ving'andi kule Dororo, ujenzi wa mnara kule Mafizi, ujenzi wa mnara kule Bwama na minara mingine katika maeneo mbalimbali imehakikisha upatikanaji wa huduma karibu ya mawasiliano katika wilaya ya Kisarawe. Sio jambo rahisi. Ndani ya kipindi kifupi kupata minara takribani 13 ilienda kukwamua changamoto ya mawasiliano katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani serikali ya awamu ya sita imeendelea kuwajali wananchi, kwa sababu tunafahamu mawasiliano ndio ajira, mawasiliano ndio uchumi wenyewe. Bila mawasiliano hatuwezi kupata mafanikio makubwa sana katika shughuli za kimaendeleo. Ukiachia hilo, kazi nyingine kubwa inayofanyika katika sekta ya maji.
Sekta hii tunafahamu kwamba kihistoria wilaya ya Kisarawe ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji katika maeneo mbalimbali. Tunafahamu kwanza, kipindi kile tulifanya kazi kubwa ya upelekaji wa maji ambao Daktari Samia Suluhu kipindi akiwa makamu wa rais akimsaidia rais wa awamu ya tano kuleta mradi wa maji katika mji wa Kisarawe, ambao nakumbuka rais wa awamu ya sita hivi sasa alipokuwa makamu wa rais ndio alikuja hapa kipindi kile kuweka jiwe la msingi, ambao ni ndoto hii kubwa. Huu mradi wa shilingi bilioni 10.6 umesaidia katika viunga vya mji wa Kisarawe kuweza kupata maji. Leo hii tuna tenki la lita takriban milioni 6 likiingiza maji katika mji wa Kisarawe. Lakini sio hivyo, kazi kubwa sana imeendelea kufanyika katika maeneo ya vijiji. Kazi hii imefanyika katika maeneo mbalimbali na hasa ukiangalia mradi wa visima takriban vitano kila kijiji, ambao Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na mpango wa visima 900, na sisi wilaya ya Kisarawe tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamenufaika katika mradi huo. Visima katika maeneo yale ya Marui Ngwata, maeneo ya Vihingo na maeneo mengine vimejengwa. Sasa wananchi wanapata maji katika maeneo hayo. Lakini kazi kubwa ya mradi wa maji katika kile kata ya Mafizi, katika kijiji cha Dororo, tunafahamu wananchi walikuwa wanapata changamoto kubwa sana ya kupata changamoto ya maji, na hivyo iliwalazimu watu kwenda katika mto Ruvu kwenda kuchota maji. Watoto wengi wa shule na kina mama wale walikuwa kukamatwa na mamba. Tulihakikisha mradi huo kupitia mradi ule wa COVID, programu ya COVID, tumeweza kuhakikisha COVID-19 kuweza kupata mradi wa maji. Sasa hivi watu wa Dororo wakipata maji ya bomba katika maeneo hayo. Lakini sio hivyo, katika maeneo ya Mafizi kuimarisha mradi wa maji, mradi wa maji wa Gwata ambao ulikuwa umeanzishwa toka mwaka 1974 kihistoria ulikuwa umepata uchakavu mkubwa sana. Kazi kubwa iliyofanyika ya upataji wa pampu kubwa kubwa na kurekebisha miundombinu ya maji imesababisha watu wa Gwata nao waweze kupata maji. Lakini eneo la tarafa ya Chole ilikuwa na changamoto kubwa ya maji. Kazi kubwa iliyofanyika katika mradi wa Chole ule, tunafahamu Chole 1 ambayo ilikuwa imepeleka maji katika kijiji cha Chole na Kwala, tukafanya kazi kubwa tena kuhakikisha maji yale yanaenda katika kijiji cha Pangala Mwingereza na kijiji cha Kurui. Lakini sio hivyo, sasa kazi imefanyika, maji yameenda kijiji cha Mtunani na kijiji cha Mafuni. Na hivi sasa hivi kazi kubwa inaendelea kupeleka maji kijiji cha Titu mpaka Kisangile na hali kadhalika Yombo Rukinga. Ukiangalia katika eneo hilo sasa tunaenda kuhakikisha kwamba maeneo hayo yote yanaweza kupata maji katika tarafa ya Chole. Hali kadhalika katika maeneo kule ya Vikumburu unaona mradi wa maji ambao tulifanya kazi kubwa ya ujenzi, kuimarisha lile bwawa, kufanya ukarabati na kujenga pampu vizuri, kuhakikisha na kuleta huduma ya umeme badala ya kutumia dizeli katika chanzo kile cha maji ya Vikumburu. Sasa tuna uhakika maji yanapatikana maeneo hayo. Lakini sio hivyo, kazi kubwa imeendelea katika kufanyika kama nilivyosema, mradi wa Mafizi kufanya ukarabati wake, mradi wa Chakenge leo hii kazi inaendelea kuhakikisha mradi tuna ukarabati, lakini kadhalika mradi mpya wa maji katika kijiji cha Nyani, kazi kubwa tumeanza kujenga tenki pale kubwa na kuona sasa tunalaza mabomba kuhakikisha kusambaza kwa kupeleka wananchi kuweza kupata maji. Lakini hali kadhalika sasa hivi tumeenda na mradi mkubwa wa maji kuhakikisha kijiji cha Ngongere mradi wake wa maji kuuisha tena. Tumefanya kazi kubwa ya ukarabati wa maji katika chanzo kile, upelekaji wa umeme. Leo hii Ngongere tumekamilisha katika swala zima la mradi wa maji. Lakini hali kadhalika tulianza kuhakikisha wananchi wa Bembeza na wananchi wa Chale waweze kupata maji. Tumeona kwamba chanzo cha maji cha Msanga kuhakikisha kwamba tunaweka tenki kubwa na kuweka mtandao wa maji, bomba kubwa la kuja mpaka pale Msanga Bembeza, kuhakikisha tutakuwa na maji mengi kupeleka Bembeza na Chale. Na huu mradi sasa umekamilika, wananchi wanaendelea kupata maji. Lakini hata hivyo, kupitia mahusiano mazuri na wenzetu serikali ya ubalozi wa UAE walitusaidia katika swala zima la upatikanaji wa visima, ambao binafsi niliweza kuomba mradi huu tukapata maeneo mbalimbali ya kujenga visima ikiwepo eneo la Kikwete, Mfuru na maeneo mengine ambayo yalipata fursa kubwa ya ujenzi wa mradi wa maji. Kwa hiyo ukiangalia sekta hii, japo bado kuna changamoto ya maji, lakini kazi kubwa imefanyika ya kubadilisha kabisa sura ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kisarawe. Lakini hata hivyo, juhudi kubwa zilizofanyika, swala zima la kufanya upembuzi yakinifu ya mradi wa shilingi bilioni 4, bilioni 24.2 ya mradi ambao ya kutoa maji katika chanzo cha Kisarawe kupeleka katika kata tano ambayo ni kata ya Kazimzumbwi, kata ya Masaki, Msimbu, Kibuta na kata ya Marumbo. Mradi huu sasa, kazi ya kwanza ya kufanya upembuzi yakinifu imekamilika. Bahati nzuri, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030 imeainisha upelekaji wa mradi huu ambao thamani yake umeonekana sasa hivi karibu bilioni 24.7, ambao sasa tuna imani kwa mwenzetu wa DAWASA kutokana na matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita watafanya mchakato wa ujenzi wa mradi huu. Na bahati nzuri sasa hivi Engineer Bwire ambaye ni mtendaji mkuu wa DAWASA amesha kuweka commitment kuanza ujenzi wa mradi huu kupitia maelekezo kutoka Wizara ya Maji, na haya ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika hili tuna kila sababu kujivunia kazi hii. Mahusiano ya kidiplomasia yamezuia matunda makubwa sana katika mradi wa maji. Hivi karibuni tumepata mradi mkubwa wa maji wa takriban shilingi dola za Kimarekani milioni 11, sawa sana takriban bilioni 27. Huu utakuwa mradi wa kwanza mkubwa ndani ya wilaya ya Kisarawe. Mradi huu utagusa takriban vijiji 17 vya tarafa ya Mzenga. Utaondoa kabisa tatizo la maji katika tarafa ya Msenga. Haya ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo mahusiano ya kidiplomasia yameweza kutatua matatizo hiyo. Sasa hivi Kazi ya designing inaendelea. Mwisho wa siku ni kwamba kazi hii ikimalizika, apatikane mkandarasi kuanza ujenzi huu, na matarajio yetu ni kwamba itapofika mwishoni mwa mwaka 2028 mradi huu utakuwa umekamilika, wenye thamani ya shilingi bilioni 27 ambayo ni fedha nyingi sana. Lakini hata hivyo, ukiachia maji, maeneo mengine ambayo tumehangaika naye ni sekta ya miundombinu ya barabara. Wilaya ya Kisarawe katika sehemu sasa ambayo inatusumbua sana ni sekta ya miundombinu ya barabara. Lakini hata hivyo tumshukuru Mheshimiwa Rais, tunafahamu barabara hii mwanzo ilikuwa inaishia katika kijiji kile cha hapa katika kijiji cha Kazimzumbwi pale katika kiwanda cha simenti. Lakini tunashukuru kazi kubwa imeanza kufanyika. Barabara imeanza kutoka pale ikaenda mpaka Darajani, ikaenda mpaka Kisanga. Sasa hivi ujenzi huu katika kijiji cha Sungwi. Lakini hata hivyo tumshukuru Mheshimiwa Rais, hivi karibuni ametangaza barabara hii ya kilomita 34.5 ambayo imani yetu kubwa sasa hivi mkandarasi ameshapatikana. Ujenzi sasa barabara hii itaanza ya kutoka pale Sungwi iweze kufika mpaka maeneo ya Maneno Mango katika upande ule wa Chale. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa katika ujenzi wa barabara. Lakini hata hivyo eneo hili sasa ndio eneo ambalo tunaendelea kuhakikisha tunalipigia kifua mbele kuhakikisha kwamba tuweze kutatua changamoto hii ya barabara katika wilaya ya Kisarawe. Lengo kubwa ni kutengeneza uchumi katika maeneo haya, maeneo yetu. Lakini hata hivyo tumeendelea kuhangaika na vile vile na barabara ya kutoka ile ya Makofia, barabara maarufu ya kilomita 148 inaanzia Makofia, Mlandizi, Mzenga, Maneno Mango. Barabara hii sasa tumeanza kuihangaikia. Kipande cha kilomita 72.6 cha kutoka Mlandizi mpaka Maneno Mango kimeshafanywa feasibility study na upembuzi yakinifu na detailed design imeshakamilika. Na hivi sasa tumeanza na ujenzi wa barabara ya lami tukianzia pale eneo la Mitengwe katika tarafa ya Mzenga. Lengo letu kubwa tuendelee kujenga kipande kwa kipande kuelekea Mlandizi. Hii juhudi hii yote inafanyika ni matakwa ya serikali ya awamu ya sita na commitment ya viongozi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Hata hivyo, miongoni mwa kipaumbele cha kipindi hichi ni kuhakikisha barabara hizi sasa zote kuhakikisha kwamba zinapiganiwa ziweze kupata fedha ziweze kujengwa, na tuna imani kubwa ya maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutaka kuifungua nchi hii katika upande wa kiuchumi na kibiashara, tutafika mahala pazuri. Tumeendelea kuhangaika na barabara za TARURA katika maeneo mbalimbali na hasa katika ujenzi wa madaraja. Tuliamua kujenga madaraja maeneo mengine kuwakwamua wananchi ambao walikuwa wamenaswa. Kwa mfano, katika eneo la Kiluvya tumeweza kujenga daraja ya Kokomba na daraja ya Makurunge ambayo ilikuwa changamoto kubwa, watu hawawezi kupita. Madaraja hayo tumeyajenga. Eneo la kwenda Dororo tumejenga daraja ya Lunguruzi ambayo ilikuwa changamoto kubwa sana, na hasa baada tulipomaliza kujenga daraja ya Korogombe. Kwa hiyo leo hii watu wa Dororo gari zinaweza kufika. Lakini hata hivyo kujenga vivuko maeneo mbalimbali, lengo letu kubwa ni kwamba mpaka hivi sasa tumejenga takriban madaraja 23 ndani ya wilaya ya Kisarawe. Imani yetu kubwa ni kwamba kazi hii itaendelea chini ya wenzetu wa TARURA kuhakikisha barabara hizi ambazo ndio mirija ama tunasema kama ni blood capillaries za kusaidia uchumi kupeleka mazao na kuwasafirisha wananchi katika maeneo mbalimbali ya vijiji vyetu. Tumeendelea kuhakikisha kutafuta fedha kupitia TARURA na hasa tumshukuru Mheshimiwa Rais sasa kuona kwamba kuzifungua baadhi ya barabara na hasa barabara zetu ni changamoto kubwa. Hii barabara ya kutoka Kazimzumbwi inaenda Mzenga, Mafizi, Gwata mpaka Dororo ambayo tumeendelea kuipigania. Lengo letu kubwa ni kwamba iendelee kufunguka zaidi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais huwa anatupatia fedha kwa ajili ya kufungua. Malengo yetu kubwa katika kipindi hichi sasa hivi, ndio maana tumeomba TARURA waweke kipaumbele katika barabara hii, hali kadhalika barabara ile inayotoka Msanga Zarara, barabara inaitwa Chanika Zogware ambayo inatoka pale Chanika inaenda Homboza mpaka inapita Chanika, na hali kadhalika kipande kingine inaenda Mwanzo Mgumu mpaka kule Bwama. Haya ni maeneo hasa ndio kipindi ambacho ni kipaumbele sasa chetu sasa hivi cha serikali ya awamu ya sita, na tuna imani kubwa mawazo makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan na commitment zake. Na hivi karibuni tunashukuru sana ametuma timu ya TARURA ya wataalamu wetu wa TARURA kuhakikisha kwamba wanapita katika baadhi ya maeneo haya kuona jinsi gani ataweza kuambuka. Nishukuru sana vijana wa TARURA walikuja hapa site kuangalia barabara hiyo na kuona jinsi gani itaboreshwa. Lakini hali kadhalika barabara inayotoka Msanga kwenda kuunganisha mpaka kule Mkamba katika wilaya ya Mkuranga nayo imepitiwa kuangalia jinsi gani barabara zitafunguliwa wananchi waweze kupata huduma vizuri. Mipango yetu sasa katika kipindi hichi na hasa juhudi kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuzifungua barabara nyingi sana ziweze kupitika, na hasa ukiangalia hizi barabara tatu ambazo zimekuwa changamoto kubwa, barabara ya kutoka Chanika kwenda Msimbu mpaka Chanika na kwenda Mwanzo Mgumu mpaka Bwama, lakini barabara ile inayoenda mpaka Dororo inayopita Mzenga, Mafizi, Gwata mpaka Dororo, lakini barabara nyingine ni barabara inayoenda katika kijiji cha Marungwata inayotoka hapa Msanga kwenda Visiga kwenda Ngwata. Maeneo haya ni focus yetu ya miaka 5 na tuna imani kubwa kwa sababu barabara hizi zote zimetajwa katika ilani. Ni matarajio ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya katika kipindi chote, kazi itafanyika vizuri. Katika eneo la hapa mjini tulifanya kazi kubwa ujenzi wa barabara za lami. Mwanzo maeneo yetu mengi yalikuwa ni barabara za vumbi, lakini mitaa yote ya Kibaoni, Matumbini, mtaa kwenda Kimani na maeneo mengine yote, kazi kubwa imefanyika ujenzi wa barabara za lami na kuweka taa za barabarani. Mji wa Kisarawe ule ulikuwa mwaka 2019 ni tofauti sana na mji uliokuwa mwaka 2025 2026. Hii yote ni juhudi kubwa ambayo mimi mbunge nimetimiza wajibu wangu, madiwani wametimiza wajibu wao, serikali imetimiza, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kutuletea fedha ambazo zetu TARURA wamehakikisha barabara hizi sasa zinajengwa kwa kiwango cha lami na kuziweka taa. Imani yetu kubwa, miaka 5 ijayo tutaendelea na hii kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunaendeleza mtandao wa barabara lami katika hizi mamlaka za serikali za mitaa na hasa hapa Kisarawe mjini, na vile vile tutaangalia katika upande wa mji ule wa Kiluvya kuona jinsi gani vile tuanze mchakato wa ujenzi wa barabara lami kuhakikisha wananchi wetu waishi katika mazingira bora zaidi kwa ajili ya kujenga uchumi na kuimarisha huduma za kijamii. Miaka hii yetu takriban 5, ukiachia na mambo mengine tumejumuika ni swala zima la kilimo, ambao kilimo tunashukuru sana katika baadhi ya maeneo hasa kupata ruzuku ya pembejeo katika baadhi ya maeneo tumepata mafanikio makubwa kubadilisha upande wa kilimo na kuongeza tija. Leo hii tunaona zao la korosho, zao la ufuta likiendelea kutamalaki wilaya yetu ya Kisarawe na kuongeza kipato cha wananchi, ambao hii unaona ruzuku ya pembejeo na hasa kupatikanaji wa salfa na mbolea katika baadhi ya maeneo imesaidia. Leo hii kata ya Marui imekuwa sasa ndio habu ya uzalishaji wa mpunga na uzalishaji wa mahindi. Wilaya ya Kisarawe inaendelea kubadilika katika upande wa sekta ya kilimo. Lakini hata hivyo sasa hivi tunaendelea kuhangaika na changamoto ile ambayo inaonekana katika mikoa yote ipo ya wakulima na wafugaji, ambayo inasababisha wakati mwingine kilimo kuwa ni changamoto kubwa. Hili sasa ndio itakuwa ni ajenda yetu kubwa, kuhakikisha wananchi waweze kuishi katika maisha mazuri, wajifunze kwa wananchi wa wilaya za mkoa wa Dodoma, ambao wakulima na wafugaji wanakaa vizuri pamoja, wanalima na mtu anafuga bila mikwaruzo aina yote. Tunataka tukopi kipindi hichi sasa kuhakikisha wananchi wetu huku sasa, japo mifugo ipo lakini wakulima walipo bila kubugudhana, lengo kutengeneza uchumi katika maeneo haya. Kwa hiyo upande wa kilimo hii tunaendelea kuchagiza katika maeneo haya. Sambamba na upande wa mfugaji, tumpongeze sana ndugu yetu Mabura ambao amekuwa mkulima wa mfano wa miaka kadhaa kutoka Tanzania katika maonyesho yote ya kilimo yanayofanyika kule Morogoro na kule kule Dodoma. Kipindi chote amekuwa mfugaji wa mfano akifuga kisasa na ng'ombe wake wakiwa na zaidi ya tani 1. Amekuwa ni mtu tofauti zaidi katika upande wa mifugo kuiwakilisha wilaya ya Kisarawe. Tuna kila sababu kujivunia, na wengine wafugaji wengine waweze kuiga mpango huu wa sera nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sera nzuri ya utekelezaji wa ilani. Leo hii tunasonga mbele katika upande huo na kuwa wilaya ya Kisarawe kuna mkulima na kuwa ni mkulima bingwa wa kimfano katika nchi yetu ya Tanzania katika upande wa ufugaji. Tunafahamu Kisarawe tulikuwa na changamoto ya jengo la utawala. Fedha iliyokuja imejenga jengo la kisasa sana la utawala la mfano ambao wataalamu wote wamekaa katika maeneo salama wakifanya huduma saidizi, ambao jengo hili ni jengo la mfano ndani ya Tanzania katika halmashauri zenye majengo bora zaidi ni halmashauri ya wilaya ya Kisarawe katika kazi kubwa. Asante sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukienda pale Sungu unakuta jengo, ofisi ya tarafa, kazi kubwa imefanyika na ofisi za kata. Haya yote ni mambo ya kujivunia. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tunajivunia, tusonge mbele, kazi na utu, tunasonga mbele. Upande wa uchumi nilipenda kulizungumzia swala zima na hasa ujenzi wa kiwanda cha korosho. Kwa nini nimeamua kuweka jambo hili iwe mwisho? Kwa sababu ndio Tanzania tunaitaka kutengeneza watu watengeneze misingi ya uchumi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tumejenga kiwanda cha korosho kikubwa pale kata ya Mzenga. Kiwanda kile kitachakata korosho zote za ndani ya wilaya Kisarawe na kutoka nje ya Kisarawe. Tutatengeneza ajira kwa vijana, ambayo ajira hizi zitasaidia sana kuongeza thamani. Tunaita value addition, kuongeza thamani. Lakini hata hivyo, kubwa zaidi ni ujenzi sasa wa viwanda kwa ujumla wake. Tumeona kazi kubwa harakati ya ujenzi wa viwanda katika kata yetu ya Kazimzumbwi, imekuwa kata habu ya ujenzi wa viwanda. Tunawashukuru wadau wote akina Chilambo na wengine wote waliofanya kazi kubwa, akina Dar Corridor waliofanya kazi kubwa ujenzi wa viwanda na kuendelea ujenzi wa viwanda. Leo hii tunajivunia viwanda vingi vinaendelea kujengwa, na hii yote ni sera nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunawakaribisha watu wote katika swala zima la uwekezaji, kwa sababu tunataka tutengeneze ajira za vijana wetu. Niseme katika upande wa viwanda, nikiwa nafunga kabisa, wilaya ya Kisarawe tumejipanga sasa miaka inayokuja hii sasa ya miaka 5 ya serikali ya awamu ya 6 hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tutaenda na mchaka mchaka mkubwa katika swala zima la eneo la Kazimzumbwi, ujenzi wa viwanda, eneo la kata, eneo la Visegese, lakini maeneo yote, korido hii yote inayopita Masaki mpaka unaenda maeneo mangu. Lengo letu kubwa kwamba malengo makubwa ya ujenzi ya industrial clusters, kongani za viwanda, kutengeneza ajira kwa vijana, hii ndio itakuwa mchakato wetu mkubwa. Hayo yote yanapatikana kwa ushirikiano mkubwa. Tunafarijika, tumefarijika na hasa mahusiano ya kikazi. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, ametengeneza misingi mizuri ya mahusiano ya kikazi katika wilaya yetu ya Kisarawe. Utaratibu wa kazi leo hii tumekuwa na safari njema sana, ambao mahusiano ya viongozi wote wa chama na serikali kuhakikisha tunasonga mbele. Kazi kubwa ya baraza madiwani, serikali, watendaji wa halmashauri ya wilaya chini ya mkurugenzi wa halmashauri na watendaji wote wakuu wa idara wamekuwa mstari wa mbele sana kuchagiza miradi hii ikisonga mbele. Lakini ofisi ya mkuu wa wilaya Na kamati ya usalama wa wilaya imekuwa kazi kubwa kuangalia swala zima la compliance na enforcement, kuangalia jinsi gani utekelezaji wa sheria. Ofisi ya mbunge ikishirikiana na madiwani imefanya kazi kubwa sana ya kufanya kitu kinaitwa resource mobilization, upatikanaji wa rasilimali fedha. Tunafahamu ofisi ya mbunge imehangaika miaka yote, na mimi napenda sana nimshukuru Mheshimiwa Rais, yale maombi yote niliyompelekea wilaya ya Kisarawe yote ametuletea fedha zingine za ziada. Hakika Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru kwa hii kazi kubwa uliyofanyia wana Kisarawe. Tunajivunia haya yote. Endapo maombi niliyokuwa nayaleta kule usingeyaridhia, tusingeweza kupata mafanikio haya. Asante sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho kipindi chote kimeendelea kusimamia ilani inayotekelezwa. Mwenyekiti wetu wa chama ndugu yetu Alfred Sika, katibu wetu Mama Josephine Mwanga na timu yote imeendelea kufanya kazi hii kwa pamoja, ambapo tunaona kwamba chama kimechukua mkondo wake kuona kwamba sasa kinasimamia utekelezaji wa ilani. Lakini madiwani wetu wamehangaika katika maeneo mbalimbali, kata zetu, kila mtu ametimiza wajibu wake katika kata yetu. Viongozi wetu wa vijiji ambao wao walikuwa ni msingi mkubwa wa kusimamia miradi katika maeneo mbalimbali wamefanya kazi kubwa. Watendaji wetu wa halmashauri, wale wa kata na vijiji, hakuna mmoja aliyolala. Ninafahamu wakati mwingine kulikuwa up and down, wakati mwingine, lakini ndio kwa upande wa kazi, lakini tunasema kwa ujumla watu wamejitahidi sana. Wadau wa maendeleo wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha baadhi ya miradi mikubwa sana na wao kuchagiza katika maeneo yetu. Tunashukuru sana wenzetu wa Plan International na wengine wote ambao tumeshirikiana nao kwa pamoja kipindi hichi. Tumepata mafanikio makubwa ndani ya serikali ya awamu ya sita katika kipindi hichi. Tuwashukuru wadau wengine wa maendeleo ya kimataifa, Kofi na wengine ambao wametusaidia ujenzi wa miundombinu katika sekta ya afya kama ile wodi ya watoto na miradi mingine, ambulance, na hakika wamefanya kazi kubwa katika maeneo haya. Lakini viongozi wetu wa dini na viongozi wa mila, wote hawa walikuwa ni sehemu kubwa wa kuhakikisha kwamba wanaleta kuhubiri amani katika maisha yetu, watu waishi kwa amani, watu waishi kwa furaha, lakini tushirikiane kwa pamoja kuleta msaada. Kwa binafsi niseme kwamba hakuna aliyoachwa katika upande wa maendeleo. Kisarawe tunajivunia serikali ya awamu ya sita imetupeleka salama na inatupeleka salama zaidi. Imani yetu miaka yetu mitano hii sasa tutasonga vizuri mbele kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Niwaombe wadau wote wa maendeleo, sote tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunasonga mbele katika upande wa maendeleo. Asanteni sana. Kisarawe tunaitaka ni hii sasa. Ama imani yangu kubwa kwamba wadau wote tutaendelea kushirikiana tusonge mbele kwa mustakabali wa vijana wetu, lakini taifa letu kwa jumla. Asanteni sana.